Road to Damascus, Jesus met him.
Lakini akiwa njiani kwenda Damascus alikutana na Yesu.
And we said he was knocked to the ground
Lakini tunasema alipigwa akaanguka katika nchi na akapigwa upofu.
and he was blinded. Uh-huh. Amen?
Amen.
And so he was 3 days without sight and did not eat or drink.
Na ni siku 3 ambazo alikuwa haoni na hakuweza kula wala kunywa.
Uh-huh. So we said yesterday when we see 3 days,
Na jana tulisema ukiona siku 3
it can be pointing towards a place of death.
na inaweza ikazungumzia ikawa inazungumzia kifo,
Uh-huh. Hopefully death and then resurrection.
na huenda inazungumzia kifo na kufufuka.
Uh-huh. So God has brought Paul to a place of decision.
Kwa hiyo Yesu alimleta Paulo kwenye eneo la kufanya maamuzi.
Uh-huh. He's been working in his life,
Alikuwa anafanya kazi kwenye maisha yake.
and Paul has resisted him.
Na Paulo alikuwa anamzuia Yesu asifanye.
But now God he's moved supernaturally.
Lakini Mungu hapa akafanya kwa namna muujiza.
He's moved in such a way that Paul is going to have to make a decision.
Kwa kweli Mungu alitembea kwa namna ambayo Paulo hakuwa na chaguo zaidi ya kufanya maamuzi.
Uh-huh. So here Paul is in this place.
Kwa hiyo Paulo hapa yuko ni kipofu,
He's blind. He doesn't eat or drink anything.
hali wala hanywi chochote,
He's coming to terms with who Jesus is.
anakuja kujaribu kuelewa Yesu ni nani.
Uh-huh. Either Jesus is who he says he is,
Anapaswa kujua Yesu,
or he is a liar.
kwamba Yesu anavyosema ndivyo alivyo au anadanganya.
Uh-huh. Amen?
Amen.
And so we all come to this place
Na sisi sote
because the Bible says, blessed are they that mourn,
Biblia inasema heri waliao
uh-huh, for they shall be comforted.
kwamba wao watafarijiwa.
And the Bible says that godly repentance,
Wale wanaotubu
uh-huh, amen, that it's going to bring life.
wanapata uzima,
Uh-huh, amen. But the repentance of this world brings death.
lakini
Of this world, repentance of this world.
kutubu kwa dunia hii kunaleta mauti.
Uh-huh. So what is the repentance of this world?
Sasa kutubu kwa dunia hii ni nini?
Mm-hmm. Repentance of this world is, I'm sorry I got caught.
Huku kutubu kwa dunia hii ni kwamba Bwana samahani Bwana, umenikamata.
Uh-huh. Amen?
Amen.
That's the sorrow of this world.
Hivi ndivyo dunia inavyoomba msamaha.
I'm not really sorry that I did it.
Sisikitiki kwa sababu nimefanya,
I'm just sorry I got caught.
nasikitika kwa sababu nilifumania.
Uh-huh. But godly sorrow.
Lakini ile ya kwa Mungu,
Uh-huh. Godly sorrow,
ile tu toba ya Mungu,
it brings about real repentance.
ile inaleta kutubu kiukweli kweli, yani
God, I'm sorry over my sin.
kwamba Mungu, ninajuta kwa dhambi yangu,
I want to turn from this sin.
nataka nigeuke, nisitende hii dhambi tena,
And I don't want to go this way anymore.
sitaifuata hii njia tena.
Uh-huh. Psalm 51 says, against you only have I sinned, God.
Ile Zaburi ya 51 anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako.
Uh-huh. So he says, search me, O God.
Anasema unichunguze Bwana,
Create in me a clean heart
uniumbie ndani yangu moyo safi,
and a contrite or a broken spirit.
na moyo uliopondeka.
Uh-huh. Amen. And so that's the kind of sorrow that Paul has here.
Amen. Kwa hiyo ndiyo aina ya moyo ambayo Paulo alipewa hapa.
He's sorrowing over his sin.
Kwa hiyo akajuta kwa dhambi zake.
Uh-huh. So Jesus